Mpendwa, ninashukuru tena Mungu kuwa mbele zako. Hapa ni mchungaji Obadias, kanisa la Revelation Discipleship Ministries Kampala. Nilikuwa nataka kwamba nikuchallenge kwa dakika fupi tu, yani usikate video na bado haujafika mwisho yayo, maana ni dakika fupi. Nilikuwa nataka kwamba utafakari juu ya umilele. Je, umeshawahi waza juu ya umilele? Nikuelezea kwamba katika umilele hamuna mchana, hamuna usiku, na umilele ni maisha ambayo tunayoiendea baada ya kutoka katika dunia hii ama baada ya kufariki. Maana kila wewe kama ulivyozaliwa na mwanamke, kufa utakufa, na pana maisha yanayokungoja. Na Biblia inatuonesha umilele mbili. Biblia inatuonesha umilele ama inatuonesha uzima wa milele na pia inatuonesha mauti ya milele. Je, umeshawahi tafakari juu ya maisha ya milele? Mumilele hamuna tena date, mumilele hamuna usiku, hamuna mchana. Umilele hamuna tena kujua leo na kujua kesho. Inaitwa milele na milele. Mumilele hamuna tena kifo. Umilele inaitwa milele. Jikaze kutafakari juu ya hii kitu ili kwamba uelewe namna gani utakavyotembea katika dunia na namna unavyoishi katika dunia, mambo unayoyafanya katika dunia ndiyo mambo yanayokusaidia kutayarisha umilele yako. Je, unatayarisha umilele yako katika uzima ama unatayarisha umilele wako katika mauti? Nikisema mauti ya milele, ninasema kulia na kusaga meno ya milele. Nikisema uzima ya milele, ninasema furaha ya milele pamoja na Bwana ama harusi yetu pamoja na Bwana. Sa wewe jitahidi ili kwamba ujue ya kwamba maisha yako ni mafupi mpendwa, na ujitayarishe vizuri kwa ajili ya umilele. Barikiwa na Bwana. Amen.